Ya kufika nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Na heri wewe ambaye umefika ibadani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema si kwa majeshi wala silaha, huwa hatushindi kwa nguvu zetu, huwa tunashinda kwa msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe mshindi kwenye maisha yako, unapaswa uwe na ufahamu mkubwa sana wa kimbingu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tulianza jana somo letu ambalo lina kichwa kinachosema vitu vinavyoweza kukusaidia kuishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Tumesema vitu vinavyoweza kukusaidia kuishi maisha ya ushindi. Na jana nilijitahidi kidogo kuweka utangulizi, tukasema kuna vitu vingi hapo. Kwanza kuna kuishi, lakini huko kuishi sio tu kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kuishi maisha ya ushindi, maana yake sio tu ili mradi kuishi, kwa sababu kupo kuishi kwa aina nyingi. Mwingine hata aliyelala kitandani miaka 7 naye yuko hai anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hajayaishi yale maisha ambayo yamkini Mungu alimkusudia ayaishi. Hata yule ambaye unaamka asubuhi hana mahali pa kulala, analala pale stendi, lakini naye anaishi. Asubuhi kuna kucha, jua linasogea, inafika jioni. Ikifika jioni anaenda kutafuta mahali pake pa kulala, naye anaishi. Lakini je, hayo ndiyo maisha ambayo Mungu alitukusudia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, unaishi. Na kama unaisha, tukizungumzia kuishi, maana yake ni mjumuisho wa vitu vingi huko ndani. Tukisema kuishi, maana yake utatakiwa uwe mzima, upumue, ufanye nini, lakini pia ufanye kazi, uwe na familia, uwe na watoto. Kwa hiyo tunaposema kuishi maisha ya ushindi, uwe na ushindi kwenye hayo maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake tukisema kuishi maisha ya ushindi, maana yake kuna ushindani. Hauliwezi likatokea neno kushinda kama hakuna kushindana. Na kama kuna kushindana, maana yake ziko pande zaidi ya moja zinazoshindana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ziko pande zaidi ya moja zinazoshindana, upande mmojawapo ni upande ulioko wewe. Ndio maana tumekuhusisha, tumesema lazima ushinde. Maana yake kama hakukuhusu wewe, tusingesema lazima ushinde, tungesema kuishi maisha ya ushindi mtu fulani au mtu fulani anatakiwa ashinde. Lakini maadamu tunasema vitu vitakavyokusaidia wewe, sio mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni wewe, sio mtu fulani. Unatakiwa ushinde. Hata kama leo umezidi kushinda, leo uko kwenye hatua ya ushindi. Jana tulisoma kwenye Efeso 6 mstari wa 10, unasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Maana yake ile neno kuzidi, maana yake ulikuwa hodari. Sasa Biblia haitamani uishie kwenye huo uhodari, kwa sababu Biblia ilivyoangalia ikagundua vitu unavyopambana navyo vinahitaji wewe uwe mshindi zaidi. Bwana asifiwe. Jana tulipoitafakari ile Efeso, tukagundua kupigana kwetu au kupambana kwetu, kwanza tunapambana na falme. Bwana Yesu asifiwe. Tunapambana na mamlaka, tunapambana na wakuu wa giza hili, lakini tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Hivyo vitu vyote, na bahati mbaya havionekani kwenye ulimwengu wa nyama. Unajua, ingekuwa vinaonekana ingekuwa ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake kama havionekani kwenye macho ya nyama, kuna tekniki ambayo inatakiwa uwe nayo ili uweze kuvijua huko viliko. Usipojua, okay, unaweza ukawa kweli ni mwanajeshi, ukawa unapiga, lakini kupiga kwako usio unapiga upande adui aliko. Bwana asifiwe. Na ndio maana jana tukaona kwamba wakati mwingine kumchukia jirani yako ambaye Kuna mtu aliokoka, ni mchungaji saizi, alikuwa anashuhudia, anasema mchakato wa kumuua mtu aliyeuawa kichawi, anasema mchakato wa muda mdogo kabisa ni siku 60. Yaani ili uone yule mtu ameondoka ambaye mnasema ajali imempata hapo hapo, amekata roho. Mnaenda kuzika, mnashangaa mtu wa moto, siku 3 zimepita bado mtu ni wa moto. Watu wanaanza kusema huyu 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 amerogwa. Kumuona vile amechukuliwa mchakato wa zaidi ya siku nyingi, anakwambia siku chache ni kuanzia siku 60, na sio mchakato wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anatokea mmoja, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vikao vimekaliwa, kuna mikakati imeundwa, kuna vitu vingi vimetengenezwa. Ndio maana kwenye ile Efeso anasema kwa majeshi ya pepo wabaya, maana yake yako majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiwa kama watoto wa nuru, hivyo vitu lazima ujue. Usipojua utakuwa unatupa silaha yako inaenda gizani, inaenda mahali adui hayupo. Na ndio maana kuna wakati tumewaombea sana wachawi ambao tunawaona kwa macho yetu kwamba wafe na hawajafa tena, ndio wameendelea kudunda na kutamba mjini, kwa sababu hauna ufahamu katika kushughulikia hayo mambo. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaomba, ulimwengu wa roho ukikutazama, unaona unapoteza nguvu, unapoteza silaha, unapoteza mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo alisema kwenye ile Efeso, hatimaye. Unajua maana ya hatimaye? Ina maana ni kama kulikuwa na mchakato fulani, sasa umefika mahali ni kama sasa anasema hatimaye. Maana yake hiyo hatimaye ilikuwa inatafsiri kwamba okay, yamkini mlikuwa bado ni madhaifu, wadhaifu dhaifu, sasa nawaona mmekuwa hodari. Sasa haitakiwi muishie kwenye uhodari. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nawafundisha siku moja pale kwetu fellowship, nikasema hivi kwenye ile Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Si tunafahamu? Anasema zaeni matunda. Anasema hivi, ngoja nisome. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nikasema changamoto kubwa tunayokutana nayo katika ulimwengu huu na kanisa la leo, sio watu wengi sana tuliofikia kiwango cha kuzaa matunda ambayo Mungu anayakusudia. Kwa hiyo kinachotokea ni wachache wanaochomoka kuzaa matunda. Nikawapa mfano, nikasema kwa mfano una mwembe nyumbani umeulima. Ule mwembe ukawa ni mkubwa, una matawi mengi. Likachomoka tawi moja tu ndio lililozaa lina maembe. Tawi katawi kamoja, matawi mengine yote yasizae, na usione hata embe kwenye tawi lingine. Hivi huo mwembe si unaweza ukahisi ni wa kichawi? Eti watumishi wa Mungu, si utasema ni wa kichawi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, twende pamoja, utakuwa ni mtu wa kawaida eti? Katawi kamoja kamepamba, kwingine havijazaa, utakuwa ni mtu wa kawaida? Hapana. Kwa hiyo, kwa kuwa na magepu makubwa kwenye ulimwengu wa roho wa kuzaa matunda, na ndio maana leo hata wale wanaozaa matunda kanisa limegeuka kuwapiga na kuwaita wao ni mafrimasoni na wengine, yani tumekuwa na majina mengi sana, lakini haukuwa mpango wa Mungu. Yesu alisema yeyote anayeniamini mimi, kazi ninazozifanya atafanya kubwa kuliko ninazozifanya.
Mazingira gani? Bwana asifiwe, haleluya. Kumbe kama kanisa tungezidi kuwa hodari, kila mtu akazaa matunda. Kwa mfano hapa mjini wakatokea watu hata 200 wanafufua wafu, hilo jambo la kufufua wafu litakuwa la kawaida na hatutaita mtu Freemason, kwa sababu kuna mama mmoja yuko nyumbani kwao atafufua mtoto wake kule nyumbani. Kwa hiyo akisikia mwingine anafufua hata mshangaa. Bwana asifiwe, haleluya. Ndio maana neno linatujia, sio mpango wa Mungu. Kanisa, nguvu za giza zilishinde. Kusudi na lengo la somo hili, mtu mmoja mmoja peke yake aweze kusimama akiwa nyumbani kwake, akiwa ofisini kwake. Unajua enzi tunazoenda watumishi, haupaswi uwe na imani tegemezi, kwa sababu manabii wengi wa uongo wameinuka, watumishi wengi ambao hawatoki kwa Mungu wameinuka. Salama yetu ni mtu binafsi kumjua Mungu na kujua uwezo wa Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ukiyajua haya, kuna vingi ambavyo utaepushana navyo. Lakini leo tukisikia kuna mtu mkubwa kaja mahali fulani, anaponya, anaokoa, anafanya nini, wote tuna uwezo wa kwenda kwake. Kwa nini? Kwa sababu yale yanayofanyika, na niwaambie watumishi wa Mungu, hebu tuache tu kwanza kuponda watu kwamba ni mafeki, ni feki. Kuna watu wana shida duniani, hujawahi tu wasikiliza. Siku ukiwasikiliza utamtafuta Mungu kwa bidii ili uwasaidie watu, na kama huwezi kuwasaidia hutaongea. Mwaka jana nilienda kongamano moja la mtumishi mmoja mkubwa, alikuja Tanzania. Mimi lengo langu, yule mtumishi nampenda sana, lengo langu nilitaka tu nikaonane naye nimwambie na kufuatilia, yaani hicho tu. Kwa hiyo nimefika pale napambana nikutane naye, angalau nisheki hendi tu nichukue huo upako ulioko ndani yake. Ikanigharimu kusafiri toka Rukwa mpaka Dar. Nilipofika, Mungu wa ajabu alinifundisha vitu vya ajabu sana. Kwanza sikubahatika kukutana naye, lakini akawa ananikutanisha na watu. Unakuta kuna mtu amekuja kukaa hapa, anaanza kukueleza shida, hakujui, hafanyi nini, anakueleza shida kiwango ambacho nilijikuta mwingine ananieleza mpaka natoka machozi, nimekaa naye. Nikaanza, unakuta amenieleza, nikamwambia mimi kitu ninachoweza kusaidia nitakuombea leo, kama majibu yako yako kwa huyu mtumishi ukutane naye. Wa kwanza nikamuombea na kweli akakutana naye. Siku moja